Ya Lakers ambayo imeondoka nchini kuelekea Malawi kwa mashindano ya kuwania ubingwa wa Afrika. Ukosefu wa miundo msingi kama vile uwanja na vifaa ghali vya mchezo huo ndicho chanzo kikuu kinachochangia mchezo wa magongo kudidimia.
Tatizo kubwa kwa mchezo wa magongo kwa sana ni viwanja. Kama saizi waweza angalia hapa imeloa maji, maji haitembei, watoto ndo wale pale, tuko na development wenyewe pia wako na nafasi ndogo sana kucheza. Viwanja kama hivi ziko kama mbili peke yake hapa na Shek Union, na kulipa ni bei ghali. Kama hapa ni 5,000 kwa lisali moja, Sikh Union ni kama 12,500 kwa lisali moja, na hiyo ni mchana. Sasa ukifanya mazoezi jioni ni bei ghali, na matimu mingi sana wanajaribu tu kama self sponsor, wanajaribu kujitafutia wao wenyewe ili waweze kufanya mazoezi na waweze kukuza watoto kama development. Sasa hiyo ni janga la kwanza kubwa. Janga la pili, inafaa viongozi wa vilabu wakuje pamoja ili waweze kutafuta makampuni tofauti tofauti. Kama sisi tumepata Rentco, lakini bado tumefungua pale mlango tuweze kama Rentco wanaweza kutuletea partners fulani ama wasponsor wengine pia watusaidie, kwa maana kampuni moja pia saa nyingine itakuwa ni nzito kwao sana.
Sasa nini kifanywe kuboresha mchezo huu?
Waweze kama bodi ya Kenya Hockey Union waweze kufungua mkono na wawe roho wazi ili makampuni tofauti na serikali pia waweze kusaidia vilabu na roho moja, sio bila mapendeleo. Otherwise kama kilabu moja tu ndio inapewa usaidizi, then wengine wataangamia, watafifia na mchezo itarudi chini.